Unipe na njema hali, mwisho niwe na rasuli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, karibu tena katika kipindi chetu Lilbuyuti Asrar, majumbani kuna mambo. Leo katika kipindi chetu cha majumbani kuna mambo, tutazungumzia kitu Waarabu wanaita atiwala. Kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili naweza nikasema kwamba ni limbwata. Tukamwambia bwana, hiki kipindi ni majumbani kuna mambo, lazima tuyaguse mambo ambayo yako majumbani, yanayoathiri, yanayoleta utata majumbani. Watu wanakutana na mabalaa mengi majumbani. Tulizungumza huko nyuma mawivu ya kupitiliza na nini. Leo tunazungumzia limbwata. Yani limbwata ni sihrul mahabba, ni ule uchawi wa mapenzi. Kuna uchawi wa mapenzi. Huu uchawi wa mapenzi unagawanyika sehemu mbili. Kuna uchawi wa haram, kuna uchawi wa halal. Yani kuna sihrul muharrama, alafu kuna sihrul halal. Sasa hapa tunazungumza hili ambalo ni kero, ni balaa majumbani, maana watu wanauana, wanafanyana kwa machizi na nini, kupeana limbwata majumbani. Kuna mambo ya limbwata majumbani. Limbwata ni uchawi wa kumfanya mtu, yani mwanamke kumfanya mumewe ampende sana, na mwanamume naye kumfanya mkewe ampende sana. Lakini sana wanaofanya mambo haya, wanaotia malimbwata ni wanawake. Mtatuua. Kwa nini nasema mtatuua? Ngoja nizungumze hayo mambo yanayofanywa na hao waganga wenu mnaokwenda wakaenda wakawapa malimbwata. Maana hivi vitabu si twavisoma, twaona. Shehe, ndugu zangu, wewe mfuatiliaji ambaye ni mwanaume, sikiliza vizuri. Ukimwona mke wako anakwenda kwenye mambo haya, kuwa makini sana. Anaweza akaja akakumaliza kabisa. Yeye anaweza akaona anakufanyia jambo zuri kwa maslahi yake, lakini ndo anakumaliza wewe. Unaweza ukawa chizi, ukamchukia baba yako, watoto wako, kila mwanamke ukamchukia. Naam, hii limbwata wa huwa an yakuma ahadu zawjaini bisihri al-akhar liasbabi nadhkur minha. Limbwata huwa mwanamume au mmoja wa mke na mume, kati ya mke na mume mmoja wapo anaweza akaenda kumfanyia uchawi mwenzake, anaenda kumfanyia uchawi ule wa mahaba kwamba apendwe sana, aidha mke apendwe na mumewe au mume apendwe na mkewe. Na hili alifanywa hivi hivi, kuna sababu. Maana kama tunavyozungumza katika vipindi vyetu kwamba kila kitu kinachofanywa katika dunia hii unachokiona kina sababu yake, hakiji hivi hivi tu. Sababu ya kwanza, mwanamume na mwanamke inaweza kuwa hawalingani, hawako sawa sawa. Labda mume ni mzuri sana, mke atisha kidogo, au mke ni mzuri sana, mume kidogo yuko ovyo ovyo. Sasa yule anayejiona kwamba yeye yuko ovyo ovyo na mtanyang'anywa huyo, atanikimbia huyo. Maana mtu aambiwe na rafiki zake, wewe nawe mwanamke bomba, mwanamke mzuri, umependeza, unaenda kuolewa na kile kijamaa kile, wewe vipi wewe? Sasa mume naye ana wasiwasi, na kuna watu pia wamwambia wewe utanyang'anywa tu, mipango na pango sio. Ah, kumbe sasa jamaa anatoka naye, enda kwa nani? Enda kwa mganga wa kienyeji, enda fanya mambo ya uchawi wa mapenzi ambayo ndio limbwata. Lakini sana aghlabu mambo haya yanafanywa na wanawake. Kwa hiyo saa nyingine utajiri, mume ana pesa, mke hataki kumkosa huyu mume na anashindwa kumkamata, kila anachomwambia wewe achana na mimi wewe. Lakini mume ana pesa, zile pesa huyu hazifaidi. Sasa atanikoma huyu, atakutana na limbwata huyu. Wanaume sikilizeni, nyinyi wenye nafasi nzuri nzuri, mkijitia ufundi mtakula tu limbwata tu. Alikwepeki. Mwanamke ndo anayepika chai, ugali, kila kitu, maji ya kunywa nini, maana limbwata sana lapita umo. Wewe fuatilia hiki kipindi utaona lapita umo vipi. Kuna ua juu juu tu yafanywa huko huko mbali ya kuzika na nini, lakini kuna yanafanywa pale pale nyumbani.
Naam. Saa nyingine mume naye ajiona yeye ni fakiri, mke ni mzuri, atakimbiwa na mke limbwata, atakutana na vibwanga tu, atakutana na vitu tu. Hizi ni sababu, ziko nyingi nyingine zitakuja baadaye. Kwa hiyo faqad takunu zawjatu dhata hasabin wa malin wa jamal. Saa nyingine hata mwanamke naye pia anakuwa na pesa, mwanamume hataki kuzikosa, maana ndio hao Benteni, ndio hao kina Mario. Sasa ataka afanyeje? Kila kitu kitoke kwa mke. Na vijana siku hizi wengi walivyokuwa wapuuzi, ndio hao wasema mimi siwezi kuwa goalkeeper. Oh, wababu, mwanamke yule ambaye anakutegemea wewe, mwanamke mwenye shughuli zake, kuna mengi huwezi, kwanza huyu huwezi kumcontrol illa ma rahima rabbi. Kwa hiyo hapa litafanywa limbwata. Kwa hiyo saa nyingine mwanamke anamuona mwanamume alivyo, au mwanamume anamuona mwanamke alivyo, fala yastati'u saitarata alaiha, hawezi kummiliki, kumkamata. Kila anavyofanya anaona hakuna ujanja huu, ni kwenda kumfanyia uchawi tu, limbwata. Wakad yakunu alaksu binisbati lizauji fataqumu hiya bisihrihi, mwanamke anakwenda kumroga mwanamume, fala yara ghairaha fi dunya. Mwanangu unarogwa, mume anarogwa, haoni mke mwingine zaidi ya huyu duniani. Maana ndivyo watu wanavyonuia, huyu asisikie la mwadhini wala mtia maji birikani, akiniona mimi ndiyo mimi, asimjali baba yake wala mama yake wala ndugu yake. Ni watu anaambiwa na mganga, nuia hapo. Mganga ametia kitambara chekundu na cheusi au nguruma vile kama simba pale. Ela ni zako wewe mwenyewe, zimewekwa pale 300,000. Limbwata hilo. Majumbani kuna mambo. Naam. Fataqumu hiya bisihrihi fala yara ghairaha fi dunya. Mwanamke anamroga mumewe, mume haoni mtu yoyote katika dunia zaidi ya mke huyo. Waqad yaqa'u si'ru almahabbati fi ghairi alazwaj. Uchawi huu wa mapenzi pia haufanyiki tu kwa nani? Kwa mke na mume, hata mabosi, watu makazini humo mabosi wanarogwa. Mabosi ambao mnanisikia kupitia Africa TV, muwe makini, adhkari kwa wingi, muawidhati. Watu washindana, kila mmoja anataka apendwe na bosi. Hii ipo, ipo, wala tusiseme kwa kuficha ficha. Hii ipo. Watu wanaenda kwa waganga, mimi bwana Abubakari huyu lazima kila safari mimi, kila safari mimi. Vimbwanga vipo. Na kweli apigwa vimbwanga Abubakari ule akawa au ni mtu paka asemwa pale ofisini. Wewe kila kizi swale, ukifanya hivi Shamsi, wewe wanarogwa mabosi pia. Akawekwa sawa yule akawa kila kitu, ataka kutaja mtu mwingine lakini ataja mtu mwingine. Hii ipo. Mabosi wote wanajua. Waqad yaqau sihru almahabba fi ghairi alazwaj li'annahu yartakizu ala ziyadati ashaghaf au shughf, kwa sababu mtu anataka apendwe sana, apendwe sana tu. Wa fi taraf al-akhar bima yusabbibu lahu ma yu'raf bitiwala. Sasa famashuru almahabba, mtu ambaye amerogwa amepewa nini? Limbwata, yakunu fi halati tiwala, ay adamu alqudrati ala ru'yati alashya ala haqiqatiha wa tamyiziha. Mtu anayepewa limbwata vitu havioni katika ule uhakika wake. Kikombe anaona ni glasi, glasi anaona ni kipu. Limbwata mwanangu hilo. Yaani yule mtoto wa kike hata kama yuko ovyo ovyo, wewe waona ni mzuri. Akikutukana unaona amekwambia asante mume wangu. Yeye akwambia wewe mchenzi, wewe unaona amekwambia asante mume. Yaani huoni, hawa wenzako ndio wanaojua, kwa sababu Wadigo wasema mnuka rovu kazimanya, anayenuka uvundo hajijui. Wenzako ndio wanakufahamu. Watu wanaenda, wazazi wako wanahangaika, jamani mtoto wetu vipi, mbona hivi, mbona hatumuelewi? Lakini ukija ukiambiwa, maana kuna watu wengine hawakuogopi, wanakuambia live, mwanangu wewe ushalishwa limbwata eh. Oh, angalia bwana, kama umekuja nyumbani yangu kwangu hapa, kuwa na heshima, huwezi toka hapa. Nani atalishwa limbwata? Mimi naweza kulishwa limbwata. Hujitambui shekhe. Ukipewa lile hujitambui, ule ni uchawi ati. Kwa mchezo ni bwana. Kwa hiyo mtu haoni ule uhakika wa mambo. Hata inna almashura la yakadu yufariqu sahira, huyu mtu aliyepewa limbwata hawezi kuachana na yule ambaye amempa limbwata. Yani kutwa anataka awe naye, kutwa Akifanya hivi kazi pia za mshinda. Wengine wanaachishwa kazi. Mtu amekupa limbwata alafu kwamba mbona uendi kazini wewe leo? Wewe ushamuumiza mwenzako, hata kukosa kukuona wewe inakuwa ni balaa, kwa ni adhabu. Alafu akwambia mbona uendi kazini? Mbona achelewa kazini? Watu wafanya kufukuzwa majumbani uende kazini. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye amerogwa, amepewa limbwata, inakuwa kwake ni adhabu kubwa sana. Wa hadhihi hiya a'raduhu kama taqaddam. Hivi ndivyo vitu vya kuhusu limbwata, jinsi mtu hali yake inavyokuwa. Lakini ngoja nilete na nyongeza pia. Mtu akipewa limbwata, dalili na alama za limbwata ni kwamba hata yule mke yule katika hali ya kawaida, labda unaweza uka 6 naye, yani kufanya naye tendo la jimaa labda kwa wiki, labda unaweza ukafanya labda mara moja, mara mbili, hata tatu. Lakini kwa mtu ambaye amepewa limbwata, kila mara anataka kufanya tendo la ndoa na yule mke. Wewe ukishaona kwamba kila mara hakuna uhodari wewe, kila mara kila mara kila mara, hakuna. Yuko jikoni pamezima moto, hebu njoo mara moja. Haya, tayari wewe amerudi tena pia, hujamaliza tu njoo. Yani yeye kile ukikaa unawaza, yani wewe kufanya naye mapenzi tu, kufanya naye. Wewe ukishamwona ndugu yako yuko hivyo, eka alama kujiuliza, kwa sababu tusiongopeane. Kila mara wewe unatoa shawa tu, kila mara lazima kuna hali utaisikia. Kuna watu walikuwa wanatembea, siku moja kuna bwana mmoja anamuuliza mwenzake msikitini, wewe mbona kila ukinyanyuka ukisimama huu mwenye magoti mwenye unasikia guf guf guf, ni ule ute umekwisha shekhe. Vitu na vitua pale si vya kawaida. Tukiwa ukishafanya tendo lile upate mke mzuri ambaye atakupa vitu vya kurudisha ile hali, lakini hivi hivi tutaumia. Hata watibabu pia wanasema, yani ukikithirisha sana ina madhara, hata macho pia yana nani na kitu chochote. Usila tafrit la ifrat wala tafrit, yani vitu vinatakiwa viwe kati na kati. Kwa hiyo hilo ni limbwata. Alafu mtu anavyopenda kumpenda yule mtu, yani hataki akose kumuona hata mara moja. Jimai kwa sana, hataki akose hata kumuona hata mara moja, alafu mapenzi ya kupitiliza. Hilo ndio limbwata. Kwa hiyo ukimwona ndugu yako yuko hivyo, amebadilika, ana hali hiyo, ujue ashaumizwa. Mwanamke anapeta tu, akiulizwa na wenzake, wewe vipi, asema nimemweka hapa hakooi. Atwendi hivyo jamani, si mzizi si irizi, moyo wake umeridhi, ndicho kinachotakiwa kitumike. Tuonane katika kipindi kijacho, bado tuko kwenye limbwata. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe na njema hali mwisho.